Suala hapa ni kuhusu aqiqa. Wengine waita aqiqa, wengine waita nasika. Sawa, na hii yote imethubutu katika hadithi nasika. Ni sunna mtoto akizaliwa siku ya saba umpe jina. Kama uko hospitali hawatakuruhusu utoke bila kuwapa jina, itabidi utoe jina siku hiyo hiyo. Lakini uzuri jina hupewa siku ya saba. Siku zile zote saba wewe utateza naye bila ya jina. Sunna ni siku ya saba utampa jina, kisha utamnyoa, kisha zile nyele utazipima ima kwa fedha au dhahabu, utoe sadaka zile nyele. Kama nkipara hana chochote, kisia tu, sio na haja kumpiga kijembe ukamchanja chanja. Mmefahamu? Ikiwa ule mtoto wa kiume, sunna ni mbuzi wawili, na mbuzi ni sunna iwe amekamilika miaka 2 kwenda mbele, mbuzi. Kondoo kuanzia mwaka mmoja kwenda mbele. Ina maana kondoo bora, naam, kondoo bora, lakini watu hawapendi, wako wapendao wetinda kondoo ni rahisi na ni bora, so penda mzenge apendao mpe. Sasa mtoto wa kiume ni kondoo wawili, nena mifahali, au mbuzi wawili mifahali mbora, tena akranaini, uzuri wawe na pembe. Umefahamu? Mwanamke ni mbuzi mmoja au kondoo mmoja. Sasa masala yako katika kuvunja mifupa. Sema vunje mfupa usivunje mfupa, yote mawili yako na yote mawili hayakuja kwenye hadithi. Tupo, ukitaka vunja, usipotaka sivunje. Sasa suala, kwa nini wavunja? Kwa nini huvunji? Wasovunja mifupa hukwambia ni fali, ili ule mtoto asivunjike viungo. Wasovunja mfupa, yani kama ni hapa huvunji, utakata ukitoe hichi kiungo, yani watoa kwenye viungo, lakini huvunji, ni fali, wala hakuna ukimaliza ndakazike mutayaza kikoani kwa mbuzi wa hakika. Si hakuna kwamba lazima uzike. Zika usizike, weka juu, haina neno. Hizi mambo mengine tu ya itikadi ya watu tu, lakini hakuna makatazo kwamba lazima uzike. Haya, anaivunja naye, anaivunja, malengo yake ya kuvunja ni kwa insha Allahu taala Mwenyezi Mungu aivunje vunje nafsi ya huyu mtoto isipende mabaya. Upo na kuvunja itakuwa bora. Ni afadhali uvunjike kiungo lakini usiungike nafsi. Ni afadhali ivunjike nafsi na ziungo zivundike, hakuna neno, lakini waishi nafsi yako haina dharau, nafsi yako haipendi mabaya, nafsi yako haidhulumu, au sio? Kwa hiyo yule avunjaye lengo lake, na mimi natilia mkazo, mimi napenda kuvunja vunja hakika. Utampa mtu jifupa lishike namna hii pia bwana, kula kwake kutawezekana. Na ukiweza tukatie kwa mashini mbora, maanake nyama mfupa, nyama mbuzi nao ukivunda vunda kwa huwa ina zifupa fupa, huli kwa raha. Vunja ukitaka vunja, usipotaka. Na uzuri ni siku ya saba. Ukikosa saba ya kwanza, saba ya pili itakuwa ni 14. Ukikosa saba ya pili, saba ya tatu 21, hivyo hivyo. Na hata wewe kama hukufanyiwa waweza kujifanyia leo. Usiogope bwana, kama una hakika wazee wako hakukufanyia, fanya. Nunua mbuzi wawili, lakini wewe tu zenge mbuzi umri wako. Zengea mbuzi wawili ujifanyie mwenyewe. Tumefahamu? Hakika ni sunna. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafanyia watoto wake, aliwafanyia kina Sayyidina al-Hasan na Hussein, na alikihimiza watu kufanyiana. Ahsanta. Naam.